Navaa. Kuna si nimevaa longi. Tena unachukua longi nyingine unavaa nusu. Ifunike na ifunike miguu. Tena unachukua longi nyingine. Unavaa wapi? Unavaa kwa kichwa. Hizo longi ngapi? Longi tatu.
Eh, tatu tatu.
Tatu. Longi umevaa ile ya chini yenye umevaa ya nini na inagiza kwa kichwa na umbo.
Oh. Mhm.
Tunalala. Bana, watu wanalala kidesign. Ikifika asubuhi, ilifika asubuhi nikatolewa chwap. Amoka twende. Saa 12.
Mm.
Kendo kuti nikamwambia Omosh kula. Wewe kula. Saa 12 ugali imeiva.
Ehe. Eh.
Kula. Sikuwa nimezoea ugali. Mimi sikuwa nimezoea ugali asubuhi. Eh?
Ehe.
Si mimi nikakunywa chai na mandazi kawaida.
Ehe.
Kwa kware. Haya. Nikafika kwa kware. Nikamwambia wewe fanya hivi, anza kutoa hizo kokoto. Kuna kwa mawe kuna tumawe tudogo tudogo hivi.
Mm.
Nikamwambia anza kunini, anza kutoa hizo. Tukianza kupiga mawe nini tutakutoa nini? Na ni shimo huko chini kabisa.
Mm.
Utatoa mawe ufanye nini? Ulete juu.
Mhm.
Tutakulipa futi moja ni peni 8. Peni haijafika hata shilingi peni 8.
Mm.
Which means ukitoa futi 100 ndio uko na 80 bob. Sasa mimi nikauliza ndugu yangu, nitoke nyumbani penye nilikuwa nauza kuni shilingi 3, nikuje Nakuru nifanyie mapeni hata ifiki shilingi aya peni mapeni peni 8.
Eh. Eh.
Nikamwambia bana, mnacheza bana mapeni.
Eh.
Akaniambia unataka kazi ama hutaki?
Mhm.
Sasa hivi hata sikuwa na simu mimi.
Mhm.
Ai, nikaomba simu nikapigia. Unakumbuka hapo nyuma nilikwambia baba yangu hakuwa ameenda wapi? Huko Mai Mai hiyo.
Mm. Mm.
Aya, ameenda job. Ai, nikapigia mamangu simu. Mama, ati naambiwa ati nafanyia nini? Wanafanyia peni 8. Kwa Kijaluo, unajua nikisema peni 8 maybe kwa Kiswahili unaona tofauti, lakini kwa Kijaluo inaonekana kitu mbaya zaidi.
Mhm. Mm.
Nani otongolo, otongolo ni ile pesa hata haina kitu, haina value.
Mm.
Ati na otongolo aboru. Sababu, ai, otongolo ndio unafaa unamfanyia na Nakuru.
Mm. Mm.
Nika nini? Walai mawe ni mzito. Sasa nikatoa hizo nikaanza kutoa nikaanza kutoa ni mzito na ninang'ang'ana.
Mhm.
But kitu Mungu alinipea ni najua nguvu nayo niko nayo. Najua kitu yenye mtu anafanya na mkono iwezi fanya nini? Iwezi nishinda.
Mm.
Bwana toa mawe huko chini. Nakuja napanga. Ingine nabeba hivi kama geta.
Mm.
Bwana, yani ile kitu nilikula mkono, huwezi kula ugali moto.
Mm.
Huwezi kula ugali moto, huwezi. Bwana imenikula bwana, imenikula mkono. Sasa unajua nilikuwa nabeba zingine ukivaa nguo yenye mkono yake ni refu, inakula mpaka ina nini nguo.
Mm. Mm.
So nilikuwa nabeba na tumbo hivi. Hadi nguo yangu sasa, nguo zangu mingi hazikuwa, zilikuwa na tusimu hapa katika juu nilikuwa nabeba hivi.
Mhm.
So nikang'ang'ana siku ya kwanza walipiga futi 260.
Mhm.
260, oh, futi ili 260 hiyo ilikuwa juu futi 200 ni tu, ni 160.
Mm.
Unaona? 160 unaongeza 40 bob.
Mhm.
Which means hiyo nitoka na mia ngapi?
Mbili.
Na kazi yenye nimefanya. Nikasema maybe huko nyumbani nilikuwa nauza kuni.
Mhm.
Naweza uza kuni ilikuwa 3 bob, 3 bob, lakini naweza hata uza shilingi mia ngapi? 300.
Mhm.
Na sijafanya kazi ngumu, nimekaa tu.
Mhm.
Napiga tu kelele kuni shilingi tatu tatu, shilingi tatu tatu, kuni shilingi haraka yako ndio bahati yako. Hey. Bana. Nikafanya hii kazi, nikafanya tu, nikafanya tu. Mamangu pia akaniambia usirudi hapo, usijaribu kurudi hapa nyumbani.
Mm.
Wewe ng'ang'ana. Unataka tena urudi kuchunge ng'ombe nyumbani?
Mhm.
Wewe ng'ang'ana kama venye wanaume wanang'ang'ana. Kwani yao wenye wanafanya kazi sio wanaume?
Mm.
Nikasema Yesu, acha ning'ang'ane.
Mhm.
Nikang'ang'ana, but nikaambia ndugu, ikifika nini, ikifika Saturday, sasa hizi pesa mimi nilikuwa naweka
Mhm.
juu hawezi piga futi 250 kila siku. Saa zingine watu hujapata wamepiga 100 na hivyo hivyo tu.
Mm. Mhm.
So nikachukua masimu mingi sana, natoa nini?
Mtu wa kwara anaelewa.
Mm.
Natoa mawe. Nikasema fundi mwenye anatoa mawe, fundi sasa hao mandugu zangu hao walikuwa wanalipwa 4 bob kwa futi moja.
Mhm. Mm.
Hao wanalipa 4 bob, mimi mwenye nawatolea mawe nalipwa mapeni hadi ifiki shilingi. Nikasema hata mimi nataka kujua nini? Nataka kujua kazi.
Mm.
Sasa nika nini? Nikaanza kung'ang'ana na nini? Nikasema sitaki kufanyia mapeni mimi.
Mhm.
Sitaki mambo ya kufanyia mapeni. Siwezi toka na nyumbani nikuje nipane mapeni na Nakuru.
Mhm.
Aya, wakaniambia aya, unataka kujua kazi? Nikasema eh. Sasa wakaniambia sitalipwa hata shilingi. Nikakubali, sitaki nilipwe, bora nifanye nini hata mimi nikule shilingi 4. Nikafunzwa kazi mwezi ngapi?
Right.
Sipewi kitu, napewa mia ngapi? 200. Hii 200 napewa on hawakuwa wanafanyaga kazi Sunday.
Mm.
Wengi wao. Hii 200 napewa ya weekend. 200, hii 200 sasa nilikuwa nawekanga hii 200 nikipewa. So unajua sasa mimi sikuwa natoaga pesa ya chakula.
Mm.
Hao ndio walikuwa wanafanyaga kila kitu. Juu mimi already nilikuwa nafanya nini? Hao ndio walikuwa wananifundisha kazi.
Mm.
So ikaenda hivyo. Nilitoka na kazi sijajua.
Mhm.
Nikafanya tu mimi najua kazi. Nikarudi, babangu tena akarudi home, akaenda place nyingine inaitwa Misori, huko pia mawe inafanya nini?
Mm.
Inapigwa.
Mm.
Babangu akaniambia, wewe nataka nikufundishe tena kazi. Babangu alinifunza kazi siku moja tu nikakimbia. Kazi yenye babangu alinifundisha siku moja tu peke yake.
Mm.
Babangu ni ule mwenye apendagi atakagi mambo ya hoteli. Babangu haendagi hoteli.
Mm.
Haendagi hoteli. Yeye haendi hoteli, yeye chakula yake anafanya nini? Oh, hata kama akipika anakuambia Omosh, hiyo chakula tutakula nini? Tutakula lunch. So venye nilienda kazi yenye babangu alifanyisha.
Mm.
Hey. Aliniambia beba nini, beba chai kwa chupa.
Mhm. Mm.
Sasa hiyo unajua nimetoka Nakuru kama sijajua kazi vizuri.
Mm.
Nimerudi wapi? Nimerudi home.
Mm.
Tena babangu akaniambia ukae nyumbani, kuja penye niko. Oh, penye nilikuwa huko.
Mhm.
Wakati hiyo bado tulikuwa tuko kwa nyumba ya nyasi.
Mhm.
Ile nyumba ya nyasi ya kitambo.
Mm.
Hatukuwa tuna nyumba ya mabati.
Mm.
Venye babangu aliniambia, alinifundisha siku moja nilikunywa chai na ugali.
Mm.
Ananiambia rudi kazi. Hey, babangu hataka, yani hataki uone unapumzika. Nikasema hii ni jela nyingine. Nikasema heri naku.
Mhm.
Nikarudi huko. Sasa nikang'ang'ana. Kuna ndugu yangu aliaga.
Mhm.
Na enda alikuwa anaitwa Kapela.
Mhm.
Ananiambia Omosh, hapa duniani ni kung'ang'ana. Wewe ng'ang'ana.
Mm. Mhm.
Ng'ang'ana. Nikafanya nini? Nikamsikia.
Mm.
Ng'ang'ana tu hivyo venye alikuwa ananiambia,
Kidogo tu hapo sweetheart naweza kupigia.
nikajua kazi.
Mm.
Sasa venye nilijua kazi, oh, bana kazi ya kware ni ngumu.
Mhm.
Kazi ya kware ni ngumu. So, oh, wakati hiyo sikuwa na mimi hata sikuwa fan ya ball.
Mm.
Sasa wakati watu wawili walikuwa wameenda, sasa tulikuwa tumebaki kwa nyumba watu watano.
Mm.
Na tulikuwa tunaogaga